Kufikia ukomo wa bodi ya ushauri. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mtaitumia hiyo kama fursa ya kuacha alama kama bodi ya kwanza, lakini kwenye kutimiza zile ndoto za chuo chetu. Ndugu wajumbe wa bodi, wote tunatambua kwamba mafunzo ndiyo moyo na uhai wa utendaji katika sekta ya umma na sekta binafsi vile vile. Mafunzo ni nyenzo madhubuti na chachu endelevu ya utendaji na ukombozi wa mwanadamu yoyote, ambayo inapewa kipaumbele sio tu kitaifa, kikanda, bali pia kimataifa. Ni kwa msingi huo Mpango wa Maendeleo ya Taifa 2025 na Ajenda 2030, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar 2050, lakini pia Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025-2030 na Ajenda ya Maendeleo ya Afrika ya 2063, nyaraka zote hizi kwa pamoja zimeweka msisitizo kwenye eneo la mafunzo. Ni matarajio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa chini ya bodi ya usimamizi wa TRITA kama taasisi ya mafunzo, basi itakuwa mhimili madhubuti wa kutekeleza kwa vitendo ajenda nzima ya mafunzo, hususan kupitia kwenye nyaraka hizo ambazo Tanzania ni mwanachama, lakini vile vile ni nyaraka zinazoongoza masuala mazima ya maendeleo kwenye nchi yetu. Ndugu wajumbe, natambua pia na imeelezwa maono ya TRITA ni kuwa chuo kinachoongoza barani Afrika katika medani ya mafunzo ya uhamiaji, usalama na stadi za kimkakati, yani to be a leading academy in migration, security and strategic studies in Africa. Maono haya ni makubwa sana na yanahitaji sio tu usimamizi makini ili kuyafikia, lakini bali pia ni ushirikiano bora baina yenu nyinyi kama wajumbe wa bodi, management ya chuo na ofisi ya Kamishna Jenerali ambayo ina dhamana ya usimamizi wa vyuo vya mafunzo kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji sura ya 54. Aidha, utendaji wenye uadilifu na ubunifu utakaosukumwa na dhamira ya mabadiliko katika utendaji chini ya bodi ya usimamizi, tunaamini ndio utakaowezesha kuyafikia maono hayo. Ndugu wajumbe wa bodi, katika muktadha mwingine, ongezeko la matishio ya kiusalama yanayoikabili dunia, changamoto za usimamizi wa uhamiaji duniani, udhibiti wa uhamiaji haramu, vitisho vinavyotokana na uhalifu wa kimataifa, suluhu yake kwa sehemu kubwa inajikita kwenye mafunzo. Hivyo ni matarajio yetu sio tu kwa maana ya wizara, lakini serikali kwa ujumla, kuwa chini ya bodi ya usimamizi TRITA itaendelea kuwa imara na ni taasisi itakayosaidia kutoa mafunzo na mbinu za kisasa.
Chuo kinakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini kubwa kwa sasa ni ufinyu wa miundombinu ya mafunzo hususan madarasa. Idara imeanza kufanya mazungumzo na shirika la NSSF kuona uwezekano wa kununua majengo yaliyopo mkabala na chuo ili kutatua changamoto husika, na mazungumzo yanakwenda vizuri.
Naitwa Profesa Bonaventure Rutinwa, ni mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa chuo cha uhamiaji, ya uzinduzi wa bodi ya kwanza ya chuo ya uendeshaji ya chuo, kwa maana ya kwamba kabla ya hapo chuo kilikuwa kinasimamiwa na bodi ya ushauri. Sasa mabadiliko hayo yana maana gani? Kwanza tunalenga mabadiliko katika nyanja mbili. Lengo letu ni kwamba maafisa wahamiaji wetu wawe na viwango vya juu zaidi vya elimu, yaani ile elimu ya kawaida kama ambayo tunakuwa na diploma, tunakuwa na degree na kadhalika. Wawe na viwango vya juu zaidi ya elimu kuliko ilivyo sasa hivi. Lakini zaidi vile vile tunalenga kuanzisha na kukuza mafunzo ya weledi, professional training ya maafisa wahamiaji wetu katika maeneo mbalimbali, katika nyanja mbalimbali za uhamiaji. Na hii ni kutokana na kwamba jinsi dunia inavyobadilika, vile vile watendaji katika nyanja mbalimbali wanatakiwa wawe na elimu bora zaidi, lakini vile vile wawe na elimu ya weledi iliyothibitishwa.